Ndugu zangu, kufuatia msiba huu tumepokea salamu za pole na faraja kutoka sehemu mbalimbali duniani, viongozi wa Afrika na viongozi wa kimataifa, na ninawashukuru wote waliotuma salamu hizo kwa serikali yetu. Nashukuru pia viongozi wa kimataifa ambao wameweza kuja kushiriki nasi kumuaga ndugu yetu, hasa viongozi wa WHO. Mheshimiwa Spika na waombolezaji wenzangu, mambo mengi yamesemwa kumuhusu ndugu yetu Dr. Faustine Ndugulile. Tumeyasikia mengi katika fani, katika uongozi, mchango wake alioutoa kwa jamii na nchi yake kupitia utumishi wake katika taaluma yake, lakini pia katika siasa. Mimi leo au sasa hivi nitumie fursa hii kugusia wajibu wetu kama nchi kuimarisha uwakilishi wa Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa. Tumesikia hapa kwamba mwenzetu alipata nafasi ya kuiwakilisha Tanzania ndani ya Afrika katika Shirika la Afya Duniani. Lakini niseme pia kwamba katika kuimarisha ushiriki wetu kwenye maamuzi ambayo kiukweli tunaweza tukachangia kama Tanzania ndani ya Afrika na kimataifa, ni azma ya serikali kuhakikisha sasa kwamba Watanzania wabobezi tunaweka kila aina ya nguvu ili waweze kutuwakilisha katika fani za kimataifa.